La kusema.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nimesimama hapa kama mtoto wenu, kama kijana wenu na mke wangu huyo hapa. Nimekuja mbele ya kanisa kwa kuomba msamaha, maana mimi na mke wangu tulikeuka sheria za kanisa, tulifanya ambavyo havistahili kufanywa kwa sisi wa Kristo. Yaani mimi niliiba, yaani nilifanya, niliendeza na kanisa ina hairuhusu hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nikaona siwezi kuendelea kaa nyumbani tu, maana nina kitu kingine kinanisukuma bado kinanihitaji sana. Na mke wangu hapa alikuwa anisumbua sana, tuende tuombe msamaha kanisani, kwa nini tunajifunga funga, kwa nini tunaogopa? Nikaona sina budi, acha nije mbele ya kanisa niombe msamaha, na mimi na mke wangu tuombe kusamehe kwa kosa tulilofanya. Bwana Yesu asifiwe.
Sawa, mmesikia lengo lake ambalo wamekuja kuomba msamaha mbele ya kanisa. Wote ni waizi, wote wawili. Sijui kanisa mnasema nini? Wale wanaopenda wasamehe, wale wanaowasamehe wapandishe tuone. Nadhani pale jana walienda muwasilivyo, lakini kama kungekuwa karatasi ungeleta ili tuangalie, lakini kwa sababu tumesikia habari pale jana walienda kuoa, basi mambo yote yamekwisha, si ndivyo? Tupige magoti tumishi, tuombee. Mimi mwenye hatia nilikombolewa kwa damu alipojitoa, dhambi zangu na zako alizichukua, kwa damu aliniokoa. Dhambi, dhambi zimetundikwa msalabani alipojitoa Mwokozi. Alidharauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Mungu. Alidharauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Mungu. Na mwambata, na mwambata Mwokozi, sitaki kumwacha, kwa kuwa alinifilia. Nakusifu, nakusifu Yesu, unayenipenda daima nakushangilia. Dhambi, dhambi zimetundikwa msalabani alipojitoa Mwokozi. Alidharauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Mungu. Na Mungu alidharauliwa na kukataliwa, atupatanishe na Mungu. Bwana asifiwe. Hivi kanisa imewasamehe, na hatua ambayo mmefanya ni kwamba mmepatanishwa kuwa mume na mke, ambaye watu wote wanajua kwamba umeshaoa, wakapeleka mali kwenu kwao na mke wako. Kwa hiyo hakuna mambo mengine asema Nikamate fulani, nikamate Sinasema hivi. Hivyo mmefungwa kwa kamba hii. Sio wawili tena, ni mtu huyu. Erite na nani? Basi tuombe Mungu. Tunashukuru Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Tunakushukuru Baba, mfalme wa mbingu na dunia.
Kabla mambo yote, kanisa kama viumbe wa wanadamu,
Asante na shukurani, sababu peke yako umesema na watu wako hawakukuwa na amani katika mioyo yao kwa tendo, kwa jambo walilolifanya kwenda kinyume na mapenzi yako, na sasa umewafariji, umewaona ili waje kanisani wapate kujipatanisha, wapate kujiunga mara tena, wapate kurejesha upya utu wao wa kiroho.
wana wako wamekuwa hapa kwa ajili ya tendo walilolitenda kwenda kinyume mapenzi yako, lakini wamekaa huko wakiona kwamba wanastahili kuitwa kama vile mwana wako. Ndio maana wamekuja mbele ya kanisa kuomba wapate kusamehewa, na kanisa imeonyesha tendo la kuwasamehe.
Nasi tumeweka mikononi mwao Baba, upate kuwasaidia, Baba upate kuwawezesha, Baba upate kuwatendea.
Sasa twawakabidhi mikononi mwako
Tazama maisha yao ya baadaye, uwasaidie, uwawezeshe, waenende kama vile mapenzi yako yalivyo, wadumu katika neno lako.
maisha yao ya Ukristo iwe maisha ambayo inafanana na wewe, maisha yao iwe maisha ambayo watakutumikia usiku na mchana.
Asante sababu utawatendea, utawasaidia, utawawezesha.
Kwa hiyo tunaomba neema yako iwe pamoja na wao, baraka zako ziwe pamoja na wao.
Amani yako na nguvu zako kapitani pamoja na watu wako,
Kila mmoja amejisikia kwamba amefanya kama vile mwana mpotevu alivyosema, nitaondoka kwenda kwa baba na kumwambia sistahili kuitwa mwana wako.
ni katika jina lako Bwana Mwokozi wetu. Asante Yesu sababu utawasaidia, utawarehemu, utawatendea.
Ndio maana wamekuja hapa, na kwa ajili ya tendo hili waoshe, wasafishe, waandike katika kitabu cha uzima, ili siku moja wapate kuingia katika ufalme wa mbingu.
Amani yako na nguvu zako ziambatane nao pamoja nasi, ni katika jina lako Bwana Mwokozi wetu. Asante Mungu, asante Baba, sababu umerejesha watu wako wapatane na wewe, warehemu katika jina lako.
Neema yako ipita fahamu za wanadamu iwe pamoja na wao, katika jina tukufu la Bwana na mwombezi wetu Yesu Kristo tunaomba na tunashukuru. Amen.
Amen.
Tunasema karibu kwenye kanisa. Kanisa liko hapa Akron, kanisa liko Cleveland. Tunasema karibu kwa kanisa la Cleveland. Tunashukuru. Sawa sawa. Na lingine ni kwamba kuna tangazo hapa ambalo linasema kwamba waombaji wote wanaomba huu mwezi wa 9 tariki 7 wanaalikwa kwenda North Carolina kutoa ntawa. Waombaji mnaalikwa kwenda kutoa ntawa North Carolina. Tumeshiriki watu 84. Tumetoa sadaka cash dola 199. Kwenye deni ni dola 139. Jumla tumetoa dola 338 na Mungu atubariki. Amen. Leo tunasema ni tukio lingine ambalo ni tofauti na matukio mengine. Pale jana tulikuwa Dayton kukutana na viongozi wa kanisa letu, hivi wanajua hii tatizo ambalo leo tumekutana kwa ajili ya kusimika kanisa hapa. Wana mpango, wana ratiba yenyewe. Kwa hiyo tunaomba nani Chao. Bagabule kwanza hili ndio risala ambayo leo tunatuma tuwe hapa. Kila mmoja atapata hapa. Lakini kuna wengine ambao labda mwingine anajua Kiingereza. Sio Uingereza Kizungu, Uingereza.
Sawa, hivi tumeingia kwenye tendo la leo, na usemi wetu unapatikana katika hotuba hii. Ni nasema hivi: hotuba fupi ya ufunguzi wa kanisa la Smyrna Free Methodist Akron Swahili Church. Waheshimiwa mapastori, waheshimiwa viongozi wa Emo ya Mbondo Akron, waheshimiwa viongozi wa mashiriki mbalimbali, waheshimiwa Wakristo wote kwa jumla, mabibi na mabwana, leo tarehe za mwezi wa Septemba tariki 1, 2024, tunayo furaha kubwa ya kualikeni kwenye tukio hili la ufunguzi wa kanisa ambalo hufanyika mara moja kwa maisha. Kiini chetu leo ni sherehe ya ufunguzi wa kanisa lijulikanalo kwa jina la Smyrna Free Methodist Akron Swahili Church linalopatikana kwenye anwani 67A North Street, Akron, zip code ni 44304. Waheshimiwa wapastori, waheshimiwa viongozi wa Emo ya Mbondo, waheshimiwa wa mashirika mbalimbali, Wakristo wapendwa, tuseme historia ya kanisa. Kanisa hili lilianza na jamaa za watumishi wafuatao: jamaa la Mtenga Abwenumbe, jamaa la Uredi Risasi, jamaa la Asa Alonda. Tangu kutoka Afrika ni washiriki wa kanisa la Free Methodist, na kila mmoja alikuwa anajiuliza, je, tutakutana na Wakristo wenzetu wa kanisa letu? Waliposikia kwamba Cleveland kuna kanisa la Free Methodist, wakajiunga nalo kwa lengo la kufungua kanisa pa Akron. Watumishi wa Bwana, viongozi mbalimbali, mabibi na mabwana, mnamo tarehe za mwezi wa 5 tariki 27 2024, siku ya Ijumaa tatu, kwenye kikao chetu cha kanisa la Hope Free Methodist Cleveland Swahili Church, tulikubaliana pa Akron kufunguliwe kanisa, na ibada lao la kwanza lilianza tariki 2 mwezi wa 6 tariki 2 2024. Lakini leo hii Septemba tariki 1 tumekuja kulitangaza rasmi kwa kupitia Hope Free Methodist. Tumewakabidhi kanisa la Hope kama mzazi wa Smyrna. Kamati ya uongozi, wale wote ambao nitakawataja wawe hapa mbele ili tuwaonyeshe uongozi wa kanisa. Kiongozi Mtenga Abonumbe, Injili Asa Alonda, Maki ofisi tatafuta, utumishi ofisi, akina mama Sifa Rosa, Nyasa Kitumaini Fedha, Washauri Reverend Muli wa Wabyolenganya, Pastor Nzuruni Kashindi, Njaimbiwa Risasi Oreti Risasi, Pastor Asongo wa Kasongo. Hawa ndiyo kamati ya kanisa ambayo labda nimepata hesabu ya leo. Hesabu ya Wakristo wa kanisa la Simirni, idadi yao ni watu 42, wakiwemo wanaume 17, wakina mama 25. Waliobatizwa kati ya hao ni 14, wakiwemo wanaume 4, wanawake 10. Wasiobatizwa ni mtu mmoja. Watoto au vijana tangu miaka 14 hadi 17 ni watu 7. Watoto tangu umri wa 0 hadi 13 ni 21, wakiwemo wanaume 9 na wanawake 12. Hiyo ndio idadi ya Wakristo ambao wanaoishi katika kanisa ambalo watasukuma gurudumu la Injili katika kijiji cha Akron kwa kanisa la Free Methodist. Imefanyika pa Cleveland kwa ajili ya Hope Free Methodist Cleveland Swahili Church, Reverend Muli wa Byolenganya kiongozi. Tunapenda tuseme kwamba tangu leo tumelitangaza rasmi kama kanisa la Free Methodist ambalo linapatikana hapa Akron. Ukipenda kuja kuingia hapa, nenda shiriki na ndugu zangu, ni sawa. Utaenda kule Cleveland ni sawa, lakini sote ni watu wa kanisa hili ambalo linasimamiwa na huyu ambaye anasema hii discourse. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo viongozi, sheria ya kanisa ndio sheria ya kanisa letu, na ni sharti tu sisi kama wazazi tuseme neno moja mbele ya kanisa. Nyinyi ni washahidi. Karibuni hapa viongozi wa Simirni. Viongozi, watu wa maidara na wale
Shamba la Mungu limeiva, li tayari sasa kuvunwa.
limeiva, wavunaji mfike mbio, kuyavuna mavuno. Bwana Yesu, Bwana Yesu twakuomba uwatume watenda wakusanye, wakusanye kanda yote kwa Yesu Mwokozi. Bwana asifiwe. Kanisa hili macho yetu yanatazamia nyinyi viongozi ambao kesho tusikie mwisho kwa watu 100, 1,000 na zaidi, kwa sababu mmeachwa ili mtende kazi kama vile Mungu alivyowaita katika jiji la Akron. Na kwa hiyo sisi kama wazazi, mwalimu ambaye amezaa kanisa ana zawadi ya kuwapatia ili kiwe kielelezo kama sabuni, tuseme kama kielelezo katika mfuko wao.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe tena. Ndiyo, ninayo furaha ya kuwaona ndugu hawa kupewa mzigo wa kuongoza kanisa ambalo linakwenda kuzaliwa hapa. Mimi kama vile mwalimu nimekuwa mwalimu wa hawa watu wote wakati tulipokuwa tunaingia pamoja pale Cleveland. Lakini pamoja na hiyo nina furaha tena na huzuni kwa kuwa labda kuonana kwetu na wenyewe hakutakuwa kama vile tulivyokuwa tunaonana kila leo kila leo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni uchungu, lakini furaha ni kubwa kuliko haya. Furaha ni kubwa kwa kuwa tumezaa wamalenga atwe twakulinjala na furaha yetu ni kwamba tujitahidi na tujikaze ili na wenyewe wapate kuzaa kanisa lingine kama vile tulivyowazaa, na ndivyo tutakwenda kuonekana kwamba tunafanya kazi kulingana na kazi ambayo tumepewa na Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa niaba ya kanisa Cleveland tutakwenda kuwapa hii envelope kama vile kianzilishi cha mfuko ambao mtakwenda kupambana na kazi ya Bwana. Envelope yenu ni hii, ni kiwango cha dola 1283 dola kama vile kianzilishi, na Bwana atubariki. Amen.
Bwana asifiwe. Kinachobaki kwetu ambacho tutakuja kuwakabidhi siku nyingine ni kwamba tumepeleka mzigo ili kanisa lisajiliwe na serikali ya Ohio. Bwana asifiwe. Hiyo ni ingali jukumu letu tuwape karatasi ya usajili wa kanisa la Ohio. Kwa hiyo tunashukuru kwa sababu kazi ya Mungu haiende nyuma bali inasonga mbele. Viongozi wa serikali ambao mnaishi Akron, kanisa hili, kanisa kama kanisa limo chini ya uongozi wa serikali. Kwa hiyo wakiwa na matatizo muwashauri kama serikali. Kwa hiyo tutakuwa na mawasiliano mazuri kati nyinyi na wao, au kati sisi na nyinyi. Kwa hiyo tunaomba ulezi wenu kwa kanisa hili uwe sambamba, na Mungu atubariki. Amen. Sasa tunashukuru.
Samahani, nitaenda kuongea kwenye lugha ya mama kwa maana waga tuna sheria yetu ni kwamba tukiwa kwenye mikutano kama hii tuwe tunajitahidi kuongea lugha ya mama ambayo ni Kibembe. Samanini kwa wale ambao wanaongea Kiswahili. Amechangiwe. Ndiyo, ya kwanza naona ikanya tu kanisa omwaliko oniaba ya emo ya Mbembe Mbondo owayo twalochanya mwaliko na shieta ese elo ele na byamanga kamati yose ya bano wana matocha biwe wasichwa mtonge nose, lakini balo pata mwaliko wenu na twalokanya shieta ine nacho hano icho wakilisha state ya Ohio obala bashikelele ino mena nike bwechu bafika be malanga na konda na nile na bana babele bekyanga ina yelombochi ya mwana wa Mbembe Mbondo state ya Ohio. Ichangana na message tu kidogo inatwa na ebwa na bolombochi bwa Ohio boda ino sicholo chani bwe toloche bilombochi byetu ya makanisa kanisa yekyo abato na bibe oneyimiza iyo na kanisa niwe twendele iyo ni na babondo bale Marekani na kanyamango mauno maba ma ikelele iwe kyanga twachingwa na bumachi yawetu ombaka ichimino wenu wali itatanishi na bio vivyo baunda irusha maombi mabwe niwe kanisa cha babondo chose chiendelee yoni na babondo ichangana na mbewu ilunga atobunda ombo chose chile ibunda itomwaka makanisa mana fungulwa bino una wa kanisa ya Mbese usanga bantu kuliko nile lifurahi ya kanisa ya Mbese lishirikiana na bana abo emubenge njira ya bantu ikabohana.
Kwa hiyo tatunaongelelayo yetu iendelee jamii yetu lobakalo emukambula jamii manga sana usangata elombochi ya kanisa tambo ndatiyo misangano y'ababondo lobakalo imona ni bwenda yosangana na mtu enake. Kwa hiyo ngatumo ya mwekyo hami ebe tumo yo mwaka jamii tumwendelee hiyo na mapashi tele, tuendelee hiyo na jamii yetu, tube hamuchunge naamini kanisa lengela ngeli ombelecha bantu hamuchunge hapana ngela imwaka bantu belugemu. Kwa hiyo hii yetu kidogo na inge tangazo tuwe nachwa nayo hele ya ibonda iona bilombochi vyetu makanisa na mabaima ni bwahano. Shirika ya bakimbizi yatenda ni bwe muonda yanda misangano wimonana na bilombochi bya ngela tofauti, na maana bilombochi ya makanisa, bilombochi bya communauté. Kwa hiyo tunaolo bilombochi bino bya ba representano ibabwelo isikana eke etu na vyo vivyo notumie ino nafasi undashika na hicha message itenda na mwana social cha bantu ba Cleveland nikele Cleveland bolombochi babo uwashi eta tumuya ndayo tumi abo sobochi wicha kula elombochi ya mbondo wa Cleveland, lakini tupata msawi saka bolombochi. Kwa hiyo vivyo ninaona tuwe tayari na tuendelee ishi kanisa, na vyo vivyo kanisa mwendelee iona yonene bondo ichangana na hali yetu mwitani na mwelo ino ichanga Marekani. Belugemo abechangiwe. Asante sana.
Sawa, twashukuru. Wapi? Sasa.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba kwanza kwa heshima na taazima mke wangu asimame mahali alipo, akae karibu yangu. Na mke wa baba hapa yuko hospitali na matatizo ya magonjwa ya mtoto.
Anakuita.
Mtumishi pale, mke wake naye asimame akae karibu naye. Mama hapa, baba
Wake wake.
Mheshimiwa Mchungaji Reverend William Nganya, kiongozi wa Hope Free Methodist pale Cleveland Ohio, Mheshimiwa mwakilishi wa Emu ya Mbondo Ohio, Waheshimiwa viongozi wa mashirika mbalimbali, waheshimiwa Wakristo wote kwa ujumla, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku ya kihistoria, ni tofauti na siku ya jana, ni tofauti na siku ya kesho, na kwa bahati mbaya tena hatutaiona. Katika historia ya kanisa letu, mwaka huu tunasherehekea zaidi ya miaka 160 tangu kuanzishwa kwa kanisa letu la Free Methodist Church ulimwenguni. Na leo tumekusanyika katika historia nyingine ya ufunguzi wa kanisa la Free Methodist hapa Akron, Ohio. Na furaha yetu ni kwamba bendera sasa ya Wamethodist inapepea katika jiji letu la Ohio. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nisiwe na mengi ya kusema, lakini katika maadhimisho hayo naendelea kumshukuru Mungu kwa sababu wakati kanisa inasherekea zaidi ya miaka 60 ya kuanzishwa, na mimi mwaka huu nasherekea zaidi ya miaka 17 nikiwa nafanya kazi za utumishi ndani ya kanisa hili hili kwa nafasi mbalimbali. Na tena nimepewa nafasi nyingine ya kusimamia kanisa jipya ambalo limeanzishwa hapa. Naona upendeleo mwingi kwa Mungu pamoja na kanisa ambalo limenipa uaminifu. Na nishukuru Kanisa letu la Cleveland, watumishi pamoja na Wakristo, mimi sijawahi kuona upendo walioonesha mpaka sisi kufika mahali hapa. Ni upendo wa namna ya ajabu, kwa sababu mimi nimefika hapa mwezi wa kwanza mwaka jana tarehe 19. Leo ni mwezi wa 8, ni zaidi ya miaka miwili, tunakaribia miaka miwili, na watumishi wengine walifuatia hiyo. Lakini ufikirie kwamba kutoka hapa na Cleveland ni karibia saa watu wanatembea, lakini watumishi pamoja na kanisa pale walijitolea usiku na mchana kuja kutuchukua kila siku ya Jumapili kwenda na kurudi. Sijawahi kuona tukio hilo katika maisha yangu ambayo linanifurahisha. Bwana wabariki sana. Na mmetuzaa, na baada ya kuzaa tumeanza maisha mapya. Lakini naamini kwamba mzazi kama mzazi anahakikisha kwamba kumwachia rasmi majukumu ya mtoto mpaka afikishe miaka 10. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtoke hapa mkiwa na hilo hilo jukumu la kujua kwamba mmezaa, lakini bado mnamlea nani? Mtoto mpaka pale atakapofikia umri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nawashukuru sana. Lakini wakati tunasherehekea haya yote matukio ambayo yanaleta furaha, tuna jambo moja tu ambalo ni changamoto kwetu na kila mmoja ambaye yuko mahali hapa. Mnajua changamoto hiyo ni kwamba tunapoanzisha safari hii na tulipokubali Yesu na huduma zake za kanisa, ina maana kwamba tulikubali huduma ya kuhatarisha maisha yetu kwa ajili ya jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji faraja ya Roho Mtakatifu na Bwana atubariki. Amen.
Sawa, tunashukuru. Tungali pamoja nanyi. Babembe bitotenda nlelwe chwabile. Nlelwe chwabile. Nlelwe chwabile. Byalolela bene. Nabe mangumwile tinyose. Bashukuru.
Asante, naona tumefikia ukingoni.
Tole Mungu. Tunashukuru Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Asante Baba, mfalme wa mbingu na dunia, wakati na saa kama hii tuko mbele za uso wako.
Tunashukuru kwa sababu imekupendeza leo katika jina la
Tazama, tumeleta kanisa lako mikononi mwako, mioyo ya watu wote tumeinua kwenye jiji hili la Akron, kwenye mlima huu, jina lako
uwepo la kanisa litajulikana kwa Smyrna Free Methodist, sababu
jina lako lipate jina lako lipate kuinuliwa.
viongozi
Tuleta watumishi wako ambapo uliwachagua mwenyewe pamoja lako Baba, uwatendee, Baba, uwasaidie, tazama familia zao, tazama kazi zao, tazama huduma zao.
ambao wewe mwenyewe uliwachagua ili waweze kutumikia Kwa hiyo nakabidhi mikononi mwako kila mmoja wao
Tazama
nimeitwa ili nipate
wote waliokuwa
nimeitwa ili nipate kuwa shahidi kwa Yesu, nimeitwa ili nipate kuwa mtetezi wa Yesu Kristo.
Asante Baba sababu utawatendea. Asante Baba sababu utawatetea. Wapatane mikononi zako, wapatane pamoja na watu wako usiku na mchana,
Walinde, uwajali mahali popote waendapo, ili siku moja tupate kuingia katika ufalme wako na kila mmoja apate kuleta hesabu ya kondoo zake.
mahali wawapo, mahali panapo shida, uwepo wako uwaikalie. Naamini ya kwamba utatenda, sababu utawasaidia, utawawezesha pamoja nao na nguvu zako, mpate pamoja na watu wako, wanaume kama vile wa kike, amani yako na nguvu zako iwe pamoja na watu wako.
Kwa hiyo tunaomba amani ipate kuwatawala, baraka zako ziwe pamoja nao, hakika utawaongoza. Na siku nyingine tupate kusikia kwamba kulipokuwa watu 42 wameshakuwa watu 1000, wameshakuwa watu 500, wameshakuwa watu 200.
Asante Baba, asante Kristo sababu hii ni huduma yako na hii kazi yako, na mimi umesema enendeni mkafanye watu wote kwa mafunzo yangu.
Ni kwa sababu ya upendo wao ambao tunawaonyesha. Tunawakabidhi mikononi mwako kama vile alivyoita mtumishi wako, niite nami nitaitika.
Naamini ya kwamba watatenda kama mapenzi yako yalivyo.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu Baba Na ushirika wa Roho Mtakatifu ukawe nao daima tangu sasa na hata milele. Amen.
Amina.